Na kwa kipindi hichi ambacho ulimwengu umeshuhudia ukuaji wa kasi wa teknolojia ukihusishwa na teknolojia ya habari na mawasiliano kama sekta muhimu ya uhasibu na wakaguzi, kuna jambo muhimu la kufanya. Tumekuwa na utaratibu wa kutoa ripoti zetu za uhasibu. Ripoti ile ya auditing inakuja baada ya miezi 6 tokea mwaka kuisha. Hii haiendani na ulimwengu wa sasa, kwa sababu ripoti hii ndio inatumiwa na stakeholders mbalimbali, wale wa mabenki, serikali kupitia mamlaka za kodi na kadhalika. Miezi 6 ni mingi, hatuwezi tukakaa kusubiri miezi 6 ndio tuweze kupata vitabu ambavyo vitatusaidia kufanya maamuzi. Nitoe changamoto hii kwenu uongozi wa bodi ya wahasibu, mhasibu mkuu wa serikali, pia na CAG. Ipo haja sasa kupitia ukuaji wa teknolojia ya habari na mawasiliano, uboreshaji wa mifumo ambayo tumeifanya, ipo haja ya kupitia muda huu ili kuendana na kasi ya maendeleo na kasi ya ulimwengu inavyoenda. Napenda nisisitize umuhimu wa kuheshimu taratibu zetu za kihasibu pamoja na kuheshimu sheria za nchi kwa kutambua kuwa miongoni mwa mambo yanayodhoofisha msingi na utendaji kazi kwa kila mmoja wetu hapa ni kuwepo kwa vitendo vya rushwa, ubadhirifu, uzembe, kukosa uwajibikaji na kutofuata sheria na kukiuka kwa maadili. Kwa hivyo niwaombe sana wahasibu na wakaguzi wa hesabu mwepukane na vitendo hivyo.
Tumeendelea kufanya mitihani ya inayosimamiwa na bodi kila mwaka, na tunashukuru Mungu kwamba tuna ufaulu, ila ule ufaulu kwa kweli ni changamoto bado. Ufaulu wetu kiwango cha ufaulu kiko kwenye asilimia 23, na mwaka ambao au muhula ambao wamefaulu sana inafikia kwenye asilimia 30. Tunasema hii ni changamoto kwa sababu tungependa kiwango cha ufaulu kiwe kikubwa, lakini yapo mambo mengi ambayo yanafanya kiwango cha ufaulu kiwe kama kilivyo. Swala la kujiandaa, ukumbuke kwamba sisi hatuna darasa. Tuna wanafunzi wanakuja wanajiandikisha, tunaandaa mitihani. Tunawashauri waende kwenye vyuo mbalimbali ambao tunawaita wadau, ambao ni wadau wetu, ambao tunawaita ni tuition providers, wakafanye marejeo. Sasa ile ni juhudi ya mwanafunzi mwenyewe. Kazi yetu kubwa ni kusimamia mitihani, na hii mitihani ni ya viwango vya juu kabisa. Lakini pia kwenye swala la mitihani napenda kusisitiza kwamba mitihani yetu sasa hivi, mitihani yetu kwa ujumla ni ya siri na huwezi ukajua kwamba imetungwa lini, imefanyikaje. Na ndio maana katika miaka 50 tunajivunia hatujawahi hata wakati mmoja kuwa na tukio la uvujaji wa mitihani.